Uvumbuzi wa teknolojia na utumizi wa kidigitali kwa usawa wa jinsia ni maudhui ya maadhimisho ya wanawake mwaka huu, huku wanawake wakiendelea kuhimizwa kutumia mtandao wa kijamii kujiuza ama kufanya biashara mbalimbali na kujikuza vile vile, kwani wengi wanapotumia hivi ni wazi ya kwamba wanajiuza katika ulimwengu wa sasa. Jamii yetu ikafunga safari moja kwa moja hadi katika bustani ya Nyayo katikati mwa jiji la Nakuru kwenye maadhimisho haya, huku makundi mbalimbali ya wanawake yakiwakilishwa hapa na viongozi wakitoa hamasisho kwa wanawake kujifunga kibwebwe na kujitosa katika ulimwengu wa kidigitali. Nimesimama kwenye mojawapo ya kibanda kilicho hapa kwenye bustani ya Nyayo ambapo ni cha shirika la kutetea haki za wanawake. Ila kuna jambo ambalo pia kuna vitu vingi ambavyo wanavionyesha hapa. Wacha tusikie mwakilishi ambaye ajitambulishe jina lake na ni nini haswa tutarajie siku ya leo.
Kwa majina naitwa Esther Juma kutoka shirika la Yawi, ambao siku hii ya leo tumekuja kuonyesha zile vitu ambazo huwa tunafanya. Huwa tunashona vibeti na pia tuna soda ambazo zile mtu anatumia, unaosha alafu unaweza tumia tena.
Kwa nini sodo?
Kwa sababu tumegundua ya kwamba kuna wasichana wengi ambao wanasumbuka kwa sababu ya sodo na huenda hawana hizo pesa. Sasa tumeona ya kwamba tukiweza kuwapatia hizi zinaweza kuwasaidia na bado anaweza akatumia zaidi ya mara moja.
Kumaanisha kwamba hizi ndo sodo zenyewe, sio?
Ndizo hizi ziko hapa, unaweza ukazitumia. Yeah.
Huwa mnapeana bure ama kuna ile kiwango ya pesa ambayo mtu atatoa ndo azipate?
Kwa wengine wale ambao hawajiwezi kabisa huwa tunawapatia bure. Lakini yule ambaye ako na uwezo pia akinunua ataweza kusupport wamama ambao wanazishona.
Hii sodo naweza itumia kwa muda gani?
Unaweza itumia kama miezi 6. Kwa miezi 6 utazitumia zikiwa bado ziko sawa. Yeah.
Na pia hapa naona kuna miche ya avocado. Kwa nini ni miche ya avocado Fidelis? Kwa nini kuna miche ya avocado hapa? Na najua kwamba mnashughulika na mambo ya haki za wanawake. Mbona kuna miche ya avocado?
Ni kwa sababu pia haki za wanawake hukiukwa kwa pande mingi, na tumeona mambo ya climate change pia inaathiri wanawake, hasa tuseme wenye wanategemea vitu kama kuni ama ukulima. Pia utakuta mvua inapotea, na kwa hivyo wanakuwa na hawezi panda chakula nyumbani, kwa hivyo kunakuwa na food insecurity. Lakini sasa kwa nini tunaegemea kwa upande ya avocado trees? Ni kwa sababu avocado hii tree unaweza panda mahali popote na mazao yake ni mingi na huwa haiendi juu, inapanuka, inazaa matunda mengi ambayo unaweza wekesha pesa, unaweza pata pesa kutoka kwake. Pia hii avocado tree unaweza fanya preservation hiyo matunda. Hayo matunda unaweza tumia kama kutengeneza hata bread, you can bake hata mkate. Pia unaweza tengeneza salad na keki pia unaweza tumia. Na pia hii avocado tree baadaye unaona inakupatia mpaka kivuli. Kwa hivyo ukiwa na mingi katika eneo moja, pia tunachangia mambo ya carbon absorption, alafu hatutakuwa na a lot of carbon in the emission kwa nini. Kwa hivyo tutakuwa tukiangalia mambo ya climate change yenye inapunguza mvua kwa sababu ya hizo issues zenye ziwa zina.
Asante sana. Ni siku ya kina mama na hapa kwenye bustani ya Nyayo kuna vibanda vingi. Hivi vibanda vyote vina mambo mbalimbali ya kuhamasisha kina mama, mambo ya haki, kuna majiko ya kisasa, wamama wamehamasishwa mambo ya kilimo. Vile vile hapa kwenye kibanda ambacho nimesimama kinajiita WISE, Women in Society Empowerment Organization, ambayo ina empower wanawake katika jamii. Lakini wacha Sofia atueleze kwamba ni jinsi gani wanawatia nguvu akina mama katika jamii, na leo ikiwa ni siku ya wanawake, je, ni kipi special ambacho wako nacho siku ya leo? Sofia, uko mzima?
Niko mzima, nashukuru.
Naona hapa mna vitu vingi vizuri ambavyo mko navyo, lakini kabla hujatuambia, hebu jieleze vizuri kuhusiana na WISE.
WISE ni kikundi kina deal na wamama wote ambao ni vulnerable. Tunapatikana Nakuru County, Nakuru West, London. WISE means Women in Society Empowerment CBO. Huwa tuna rehabilitate wamama wote ambao ni vulnerable. Tunatengeneza hizi nywele, tunatafuta wafadhili, alafu pia tunauza, wamama wanabaki na kitu. Mafunzo yetu ni ya bure. Yes.
Ukisema kwamba mnatafuta wafadhili haswa wa kwa ajili ya kazi gani? Kwa sababu najua kwamba hizi nywele ni pesa, akina mama tunajua kununua urembo, mbona mnatafuta wafadhili?
Kwa mfano huwa tuna celebrate wagonjwa wa kansa ambao nywele zao huwa zina fall off. So huwa tunashirikiana na madaktari wa Nakuru, Kenya Medical Association, Nakuru County, wanatusaidia na raw materials na pesa kidogo ya kupatia wamama wetu. Tunapatia wagonjwa wa kansa nywele for free. Wamama ambao tunajua wamama ni urembo na ni nywele vile umesema. So mama akivaa wig anajisikia bado ako tu sawa. So huwa tunapatia women suffering from cancer, alopecia, hair loss, tunawapatia nywele zetu bure. Yes.
Nikiangalia hii nywele, mimi ni mama najua inagharimu zaidi ya shilingi 1000. Zaidi ya shilingi 1000. Na ukiangalia hii pia ni nzuri sana. Kwa hiyo hii zote unampatia mama yule ambaye ametibiwa saratani na nywele zake zimeenda bure. Ni wapi na wapi mmepeana nywele?
Kabisa tunapeana bure. Kwa vile tunashirikiana na watu ambao wanakuja wanatusaidia na raw materials, wamama wanabaki na kitu kidogo kwa mfuko, tunawapatia bure. Tumepatiana Mamlaka Hospital, tumepatiana Alexandria mwezi uliopita Februari, Valentine, tulisherehekea na PGH, tulipeana PGH 100 patients. Tulipatia wamama 70 na wanaume tukawapatia kofia wanaume 30 ambao wote walikuwa na hair loss. Inagharimu, lakini tunasema wamama wakuwe smart na ni kuempower wamama wote from one vulnerable community to another vulnerable community.
Hizo kofia mnazowapa wanaume ni kofia zile za kawaida ama zinakaa namna gani?
Hizo ni kofia za kawaida, capes. We call them capes. Huwa tunazibrand alafu tunawapatia. So ni kofia tu za kawaida ambazo wanaume pia ambao wana nywele na iwezi kuwa tunawabrand pia hao.
Mtu kama mimi nikitaka kununua nywele kutoka kwenu, naweza nunua ama nywele zenu hamuuzi kabisa?
In fact tunakaribisha buyers sana kwa sababu wakinunua ndio pia sisi tunabaki na kitu. Kama unaona hivyo mama wako hapa, hawa ni women with disabilities. Hii kazi yote unaona hapa imetengenezwa na women with disability. So ukinunua huyu mama ako kazi. At least anaenda hata kama na 80%, 20% inabaki kwa kikundi ndio tunanunua raw materials. So tunakaribisha buyers wote ambao wataweza kutupromote wakuje London, tunawakaribisha sana watusaidie ndio wamama pia wapate kubaki na kitu, zingine tunawapatia wagonjwa.
Wale wanatengeneza hapa ni wamama ambao wana ulemavu.
Yes, kwa sasa hii kazi huwa tuna deal na diverse vulnerable women, but for now program yetu ina deal na women with disability. Kila kitu WISE imeonyeshana hapa ni hao wamama unaona hapa, hata wewe wenyewe unaona ni walemavu. Hii yote imetengenezwa na women with disability. Yes.
Siku ya leo ya wanawake, hasa mnatoa ujumbe gani kwa wananchi?
Wamama wajipende, wamama wasijisahau. Tuseme we celebrate all women. Sisi ndio tuko, Biblia inasema God is within us. So tukue na Mungu, tukikaa na Mungu tutaishi kukaa vizuri, na tunaambia wamama wote wajipende na tunapenda wamama. Asante.
Asante sana Sofia.
Asante.
Kwa majina ni Peter Ndongu Ngina. Mimi ni HOD Electrical Engineering Department katika shule yetu ya Nakuru Vocational Training College. Iko pale Bondeni Police Station opposite Bondeni Maternity. Katika shule letu la Nakuru Vocational Training huwa tunafunza taaluma mbalimbali. Mojawapo ni electrical engineering, plumbing, kuna fashion and design, hairdressing. So hizi courses ukitaka huwa tunafunza watu kupata skills. It is more of what you can do than kulearn theory. So for example, ukiona vitu zenye ambazo tumetengeneza hapa ndo wanafunzi wetu tunafanya. So wako na hiyo taaluma ya mikono kuliko kusema.
Leo ni siku ya wanawake, mnafanya nini hasa hapa kwenye kiwanja, kwenye hii bustani ya Nyayo?
So kama siku ya wanawake, bidhaa ambazo ziko hapa mbele ni wanawake wamezitengeneza. So wana showcase chenye wametengeneza ili wajiimarishe katika kimaisha. Kishamaliza courses zao wanaweza enda wafanye kazi yao ama waajiliwe, of which wako na hizo skills. It is more of skills than kusema. Yeah.
Tukiangalia hapa kuna hii board inaonyesha jinsi ambavyo stima inakonektiwa na mambo kama hayo. Na hii ni kazi ambayo wengi wanaofanya hii taaluma ni wanaume. Nyinyi kama college mmeona kwamba wanawake wengi wameanza kujitokeza kujifunza mambo za stima.
So hii board tuko na alarm system na power system. Our ladies ndo wameitengeneza hii. So wameanza kujitokeza kuwa wengi. Hawa ladies wakitengeneza, wengine wakiona wanaweza fanya, wanaita wengine. So tuko na ladies wako empowered through skills.
Alafu inasema
Yeah.
Kwa hiyo hii kazi imefanywa na wanawake na ladies.
innovation and technology for gender equality.
Yeah, imetengenezwa na ladies. Hakuna mwanaume hapa amehusika.
Maana ya hiyo ni kusema ya kwamba
Yeah.
Aya basi, kama wanavyosikia, sijui kama utakuwa na ule ujasiri wa kumwita fundi mwanamke akukonekte stima ama kufanyia kitu inaitwa wiring, kwa sababu mara nyingi tunapojenga nyumba ama stima inapoingia mahali lazima uite fundi aje afanye wiring kisha uweze kuingiziwa stima.
teknolojia na ufumbuzi umetumika na utaendelea kutumika njia gani ndio tuweze kufikia ile tunaita usawa kati ya wanaume na kina mama.
Utaweza kumwita fundi ambaye ni mwanamke? Utakuwa na ule ujasiri wa kumwita fundi ambaye ni mwanamke akufanyie hiyo kazi?
Hiyo ndio ilikuwa lengo kutoka kwa United Nations, na hiyo ndio lengo katika hii mwaka wa 2023, na lengo hilo linataka, na
Hii bado naamini kwamba jamii inafaa kuhamasishwa kujua kwamba pia akina mama wanaweza kufanya bora hata katika sekta ambayo hapo mwanzo ilimilikiwa zaidi na wanaume.
Mimi natoka upande wa Nakuru East constituency, Nakuru East Ward, na niko na furaha sana kwa kukuja hapa siku ya leo.
lengo moja ni la kwamba visa zile ambazo zinatokea tunaita gender based violence, dhuluma, tunawezaje kuharakisha kuripoti ama kupeleka mbele katika sheria na sehemu mbalimbali ili tuweze kurahisisha huduma zinazotolewa na wale ambaye wameweza kupatikana katika hiyo majanga.
Nakuru tumefurahi sana kwa sababu tumeona hata wakati tulikuwa tunapiga kura kina mama walienda mbele sana na wako kwa leadership spaces. Na pia nikirudi kwa ile theme ya hii mwaka ya International Women's Day ni kwamba serikali yetu tuliona wakati tukiadhimisha siku hii ambayo ilikuwa ni tarehe 2 kule KICC, tuliona vile president wetu alitokea strongly na kusema vile ako nyuma ya kina mama kuhakikisha kwamba kina mama wanaweza kuimarika socially, politically na economically.
Na pia tunataka tuone ya kwamba hii mambo ya dhuluma imeweza kufikia watu wengi sana kupitia kwa hii teknolojia. Kwa hivyo hii siku ya leo tunataka kuona ni yapi yale ambaye tumeweza kukamilisha kama nchi, kama kaunti katika kutumia teknolojia na ufumbuzi, yaani ile ambaye imegunduliwa na watu mbalimbali katika kujua vile tutaharakisha hii mambo ya dhuluma.
Na tukaona akazindua program ambayo kina mama wanaweza kupata pesa online ili waweze kujipeleka mbele. Na tukaona pia akashukisha bei ya gas, ni kumaanisha kina mama wanaweza kwa sababu ya hii mambo ya climate change, kina mama wanaweza kupigana na mambo ya climate change kutumia clean energy.
Na kwa sababu siku ya leo muda ni mfupi na wageni ni wengi, sasa mutasikia mengi, lakini yote
Hawataendelea kutumia kuni, hawataendelea kutumia makaa, ni kumaanisha wamepewa nafasi ya kuafford gas. Yes.
Na umeongea vizuri sana kwamba bado ni msichana mchanga, haujafika ule umri uliokomaa vile.
yatakuwa katika hilo lengo vile nimesema hapa. Na kwa hivyo naomba Bwana MC uweze kujitoa uendelee na ratiba.
Unadhani kwamba ni yepi ambayo yanafaa kuendelea kuzingatiwa ili kuendelea kumtia nguvu mwanamke aendelee kuinuka, hasa tukiangazia yule mwanamke ambaye anaishi kule kijijini?
Asante. Sodakta, tupigeni makofi Bwana Gisore kwa kuweza kutukaribisha rasmi na pia kutupatia mada ya mwaka huu ambao nitaurudia tena katika lugha ya Kimombo ni Digital Innovation and Technology for Gender Equality.
Okay, mwanamke wa kijijini ningesema anahitaji tu kufikiwa zaidi, kuelimishwa zaidi kuhusu haki zake na vile katiba yetu inasema kuhusu yule mwanamke, kwa sababu wakati mwingi wanawake wanasikia uoga kwa sababu ya vile tumeona pale nyuma mambo yakifanyika.
Katika lugha ya Kiswahili ni uvumbuzi wa teknolojia au uvumbuzi wa dijitali na teknolojia kwa kusawazisha jinsia.
Wakati mwingine violence inatokea na mwanamke hana ile nguvu ya kutokea kupigana.
Na hivi sasa kwa heshima na taadhima ninataka kumuita atakayekuja kuongea kwa niaba
So kwa hivyo mwanamke ni mtu ambaye anafaa azidi kuelimishwa zaidi kuhusu haki zake na vile anaweza fikia hizi spaces ambazo zimetokea za kuinua mwanamke.
ya CSOs ambaye anatoka ZGPT Paul Masese, pia naye aje atasema tu jambo kwa kiduchu, kisha nitampisha mwenzangu kutoka katika afisi ya gavana
Alafu pia tungeomba serikali pia iendelee kufikia kina mama kupitia sheria, kuunda sheria na hizo sheria ziletwe kwa implementation kuhakikisha mwanamke anaelewa zaidi zile nafasi ako nazo.
Umesema jina lako nani?
Sakins ili akaweza kuongoza katika
Mimi naitwa Susan kutoka Nakuru East.
Asante sana Susan.
mburudiko kiasi. Kwa hivyo Bwana Masese.
Yeah, asante.
Oh, kwa majina ni Lois Jenga, mimi ni chairperson wa Bodaboda Girls kati ya Nakuru County. Tumeshikana kama watu wa bodaboda, the Bodaboda Girls sana, sababu leo ni International Women's Day. Tulikuwa hapa, wengine wetu sasa wameshatoka sababu ya masaa, sababu pia kama mwanamke lazima utafute, lakini mimi wakaniacha niwakilishe mpaka to the end. Lakini tumeshirikiana, tunaomba sana county government itushikilie. Sekta ya bodaboda sana sana huonekana ni kama ya wanaume, lakini sisi kama the girls tuko kwa bodaboda sana ndani, we are riders, lakini pia kuna ile challenges yenye tunaweza omba Nakuru County Government ambayo inaongozwa pia na mwanamke ambao ni Susan Kihika atushikilie kama bodaboda girl, sababu pia kwa zile shi tukichanganyika tunapataga changamoto. Akiweza tutengea yetu tunaweza shukuru sana, sababu sisi kama bodaboda girl as a mother uweze mkia kazi saa 11, inabidi lazima utayarisha watoto waende shule. Kwa hivyo ni kusema mwanamke bodaboda haezi amkia kazi before saa 2. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo tunasema county government ikiweza tushikilia tuweze tusikuwe na hizi pikipiki za loan, si eti tunakosaga kulipa, na sababu tumepata mtu mwenye anaweza tushikilia, lakini wakishirikiana na county government anaweza weza tunanunua nini pikipiki ya loan. County government inashika ile logbook, tunaweza kulipa ile pikipiki kidogo, lakini bila that huge interest. Tunajua kuna wenye wanatupeaga nini na Pikipiki na credit, lakini pia inakuwa challenge sababu sisi kama bodaboda girl huwezi fanya kazi mpaka usiku saa 2, lazima pia mtoto akitokea nyumbani ukuwe nyumbani. Kwa hivyo hata kulipa ile loan, sasa tunajipata umefanya kazi mwaka moja, pikipiki inabebwa. Kwa hivyo tunarudi tu pale, pikipiki imeenda, pesa hakuna chenye umefanya. Tunaomba sana leo kama International Day, leo ni Women's Day, tunaomba Madam Susan Kihika aweze kushikilia bodaboda girl, sana sana bodaboda girl. Tuweze pia tukipata organization wakuwa wanatambua kuna bodaboda riders in Nakuru County, kuna wenye wako Kuresoi South, wenye wako Kuresoi North, wote tunajuana na tunafanya kazi vizuri. Tukiweza hata pata kikao na yeye tumueleze vile tunaweza taka yani hizo challenges, sababu tunajua as a lady atatushikilia, na ndio tumekuja hapa because we are women, na tunashukuru sana.
Mko kama wanawake wangapi kwenye hii sekta ya bodaboda mpaka sasa?
Kuna wenye wako CBD, wenye wako CBD tuko kama 20. Kusema CBD ni kusema wenye tuko Nakuru East na Nakuru West na maybe Bahati kidogo, hao ndo wako CBD, lakini pia Kuresoi South, Naivasha, Subukia pia we have ladies. We have a number of 60 ladies wenye huwa tunapatana. Yes.
Hii inadhihirisha wazi kwamba wanawake wanazidi kubobea katika sekta mbalimbali, ikiwa kwamba leo ni siku ya wanawake inaadhimishwa tarehe 8 Machi kila mwaka. Wanawake wamezidi kujidhatiti, na kama anavyosema hapa huyu mwenyekiti wa chama ama mwenyekiti wa kikundi cha wanawake madereva wa bodaboda kwamba mama lazima utoke nje ukatafute ile pesa yako unayoipata mama, uje pale usaidiane na mwenzako baba, mtoto anaenda shuleni, mtoto hata kosa sare ya shule, na mama akipata hata kama ni hela kidogo, familia yake haiwezi lala njaa.